Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, mahali popote mlipo, nataka niweze kuchukua nafasi hii niweze kuwasalimia nikisema amani na rehema zinazotokana na Mungu wetu ziweze kuwa pamoja nanyi mahali popote mlipo, nikitumai ya kwamba mu waheri wa afya. Mungu ameendelea kutulinda na kutuonekania. Kwa kweli Mungu ametufanyia miujiza mikubwa ambaye tunashuhudia, na ndivyo inasababisha tuweze kumtumikia na wala hatuwezi kurudi nyuma hata kidogo. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, nimekuwa na mada niliweka asubuhi kwenye mtandao wa Facebook ambaye watu wamekuwa wakijadili na kila mmoja analeta maoni yake, na leo masaa haya nataka tuweze kuifundisha kwa sauti ama kwa njia hii ya video, ambayo mada yenyewe inasema Yesu kabla hajafanyika mwili alikuwa nani? Alikuwa nani kabla hajafanyika mwili? Kuna baadhi ya watu wengi sana ambao wamekosa kumuelewa Yesu kwa sababu wanamuelewa katika kipengele fulani na kipengele fulani wamekosa kumuelewa, haswa ndugu zetu kibinadamu Waislamu. Waislamu wanamzungumzia Yesu kwenye kipengele fulani, lakini kwenye kipengele fulani maskini wa Mungu hawajui wala hawajafahamu. Ingawa tunaposoma kwenye Qur'ani tunapata Qur'ani iko wazi ya kwamba ikiwa Waislamu kuna mambo ambaye hawajui waweze kuwauliza wale wanaosoma vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale. Basi leo nataka niweze kutumia Biblia, kuzungumzia habari za Yesu, habari za Yesu kabla hajafanyika mwili. Wakati mwingine baadhi ya Wakristo pia wamekosa kuelewana katika somo hili linalohusiana na Yesu kabla hajafanyika mwili. Na tunaposoma maandiko matakatifu ya Biblia, natumai ya kwamba yataweza kutuweka kwenye nuru, yataweza kutuweka kwenye nuru ambayo maandiko peke yake ndiyo inaweza ikatusaidia, si maoni ya watu au tuachilie wasomi watuelezee namna ambavyo wanavyomuelewa Yesu, bali maandiko matakatifu yatatueleza kinaga ubaga, kinaga ubaga ya kwamba Yesu kabla hajafanyika mwili alikuwa nani. Ni vigumu sana watu wengi sana ambao hawajaelewa kuhusu Yesu kabla hajafanyika mwili, wakati mwingine hata kubishana na wao inakuwa hakuna faida, inakuwa hakuna faida kwa sababu hata uwatolee ushahidi wa namna gani katika maandiko bado wataendelea kubisha, kwa sababu kumuelewa Yesu kuna njia fulani ambayo inahitajika kila mmoja aweze kuelewa, ndiyo uweze kumsoma na kumuelewa Bwana wetu Yesu Kristo kabla hajafanyika mwili. Kuna baadhi ya watu wengi wanasema ya kwamba Yesu ni kijana wa Maria, ni kijana wa Mariamu. Wengine wanasema Yesu ni kijana wa Yusufu. Lakini maandiko yanamuelezea Yesu kwa njia gani? Kwanza maandiko yanamuita Yesu mwana wa Ibrahimu. Maandiko yanamuita Yesu mwana wa Mariamu. Maandiko yanamuita Yesu mwana wa Daudi. Maandiko yanamuita Yesu mwana wa Adamu. Lakini unagundua ya kwamba kumuita Yesu mwana wa Adamu haina mfurugu wala haina mshike mshike wala haina dukuduku. Lakini utakaposema Yesu mwana wa Mungu, hapo ndipo sasa kivumbi kinaanza. Muislamu ukimwambia Yesu ni mwana wa Adamu anakubali.
Ukimwambia huyo huyo Yesu ambaye ni mwana wa Adam pia ni mwana wa Daudi, anakubali. Ukimwambia huyo huyo Yesu ambaye ni mwana wa Adamu ni mwana wa Ibrahimu, anakubali. Lakini ukimwambia huyo huyo Yesu ni mwana wa Mungu, hiyo sasa anasema hapana, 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 hapana. Sasa anakataa. Lakini maandiko yako wazi, na sitazungumzia haswa wakati alipokuwa amefanyika mwili ama wakati ambapo amezaliwa na mwanamke. Sitaweza kuzungumzia wakati huo kwa sababu wakati huo tunaona matendo fulani ya kibinadamu yaliyofanyika kwake. Wakati anaonekana amelala, wakati mwingine anaonekana amechoka, wakati mwingine anapatikana na hali ya kibinadamu, hali ya kibinadamu. Lakini inahitajika ieleweke ya kwamba masuala fulani kama ya kulala, masuala kama ya kuchoka, wakati alipokuwa hajafanyika mwili hayaonekani kwenye maandiko, hayaonekani kwenye maandiko. Na wakati alipofanyika mwili, wakati alipodhihirishwa hapa duniani, akaja hapa duniani, basi wanadamu walimuona kama mwanadamu kama wao. Lakini Biblia inasema ya kwamba wakati alipoonekana kama mwanadamu, yeye alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti ya msalaba. Huko nitaweza kukuja baadaye, lakini ningetaka tuweze kuomba alafu ndio tuweze kuingia kwenye somo letu la siku ya leo. Baba yetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunakushukuru Bwana kwa afya ambayo umetukirimia. Zaidi ya mno unaendelea kutuongoza kwenye neno lako. Tunakuomba tunaposoma somo hili ambalo ni somo nyeti, limefuruga ulimwengu, Roho wako Mtakatifu aweze kutufundisha ili tusije tukabishana, bali tuweze kuelewana kama vile Roho wako Mtakatifu atakavyotuongoza. Bariki msikilizaji popote alipo ulimwenguni, na uweze kutupa umoja ili tuweze kufanya kazi yako pia kwa umoja. Kwa jina la Yesu tunaomba, amen. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, nataka niweze kujitambulisha kwa majina kwa wale pengine ni wageni hawajaweza kuniona. Mimi naitwa Francis Ndacha. Mimi naitwa Mwalimu Francis Ndacha, na nimefanya kazi ya kujadiliana maneno ya Mungu. Nimefanya kazi ya kujadiliana maneno ya Mungu kwa muda, na nimeweza kujadili na Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Na nimekuja kugundua ya kwamba somo hili linalohusiana na Yesu kabla hajafanyika mwili limezua mabishano ya hali ya juu sana. Kwa hivyo ningetaka ieleweke ya kwamba Biblia ndiyo itakayoongea, na Biblia nitaitumia namna ambavyo imeandikwa, na baada ya kuitumia, wakati ninaenda kumalizia, kama utakuwa na swali basi utaweza kuuliza. Unaweza ukapiga simu kupitia kwa messenger yangu ya Facebook, ama unaweza ukapiga simu kupitia namba ya WhatsApp wale ambao wanatumia Bados, na unaweza ukapiga moja kwa moja kwenye namba yangu ya Safaricom kama unayo, na pia niko na namba nyingine ya Airtel. Kama pia utahitaji kupiga na Airtel bado nitaweza kuipeana. Na nataka tuweze kuanza moja kwa moja kujifundisha kuhusiana na mada hii, ambaye mada hii itaweza kutufungua macho wale ambao watahitaji kufunguka. Basi nataka niweze kusoma Wakorintho wa kwanza. Nataka niweze kusoma Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 2. Wakorintho wa kwanza, nataka niweze kusoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
2 mstari wa 12. 2 mstari ni wa 12. Inasema hivi, Wakorintho wa kwanza 2:12. Kuna maneno yafuatayo ambayo yataweza kutusaidia kuweza kuelewa ni nini ambacho kitatusaidia tuweze kuelewa habari za Yesu Kristo kabla hajafanyika mwili. Inasema hivi: lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa na hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatabulikana kwa jinsi ya rohoni. Kwa hivyo kuna watu ambaye hata tukijaribu namna gani kuwajulisha habari za Yesu kabla hajafanyika mwili, hawataweza kuelewa kwa haraka, kwa sababu ni wanadamu wa tabia ya mwili tu. Haswa ndugu zetu Waislamu hawajaweza kuingia ndani ya mambo ya Mungu ya kiroho, bali wao sana sana wamegobea katika masuala ya kimwili. Ndio naona ukisema leo ni kutukanana na Muislamu, lazima atakuzidi kwa matusi, kwa sababu yeye ni mwanadamu wa mwili tu. Ama ukisema ni kubishana na Muislamu katika masuala ya mdomo yenye haina ama haihitaji proof, basi utapata ya kwamba atakushinda. Lakini utakapochimba maneno ya kiroho ya ndani, basi Muislamu ni ngumu kukuelewa. Utakaposema kwamba Yesu ni Simba wa Yuda, yeye atakwambia akipatana na Masai atauawa. Kwa hivyo yeye utakapomwambia Yesu ni Simba wa Yuda, yeye anasema ni simba yule wa msituni. Ukimwambia Yesu ni mkate wa uzima, atakwambia Yesu akipatana na mtu na chai atamkula. Si unaona? Sasa yeye anataka Yesu akiwa mkate wa uzima awe mkate yule ambao unanunuliwa dukani. Ukimwambia Yesu ni simba wa Yuda, anataka awe simba ile ya msitu. Si unaona hawa watu ni watu wa mwilini tu. Kwa sababu ni watu wa mwilini, utakapokuwa unajaribu kuwafundisha mambo ya ndani ya rohoni, basi itakuwa una kazi ngumu ili kuwafahamisha. Naomba ieleweke ya kwamba tunapozungumzia habari za Yesu, lazima maandiko tuweze kuyatumia kwa ushahidi wa kumzungumzia Yesu. Na wakati mwingine baada ya watu kulemewa na hoja za maandiko, wanamalizia fujo, wanamalizia hasira na fitina na matusi na jaziba. Lakini ninataka niombe ya kwamba Mungu atujalie tuweze kujifundisha somo hili. Kwanza tunyenyekee, na tukimaliza kunyenyekea basi Mungu atatusaidia. Jana nimeweza kuzungumza na kijana mdogo kwenye mtandao na alimalizia kunikurupukia matusi ambaye haisemeki. Lakini nitakapokuwa ninazungumza na yule ambaye ataweza kupea moyo wake nafasi, basi ataweza kugundua ya kwamba kuna mambo fulani ya ndani kabisa ya kiroho inahitajika watu waweze kufahamu. Watu waweze kufahamu, kwa sababu Biblia ndiyo itaweza kuelezea Yesu ni nani. Na Biblia inaposema Yesu ni siri ya Mungu, Basi hapo inafungua ukurasa ya kwamba kuna watu ambao hawawezi wakajua siri ya Mungu, lakini kuna watu ambao Mungu amewafunulia siri, na utakapowasikiliza wakimzungumzia Yesu, mafundisho yao yamenyooka, mafundisho yao yamenyooka. Lakini kuna baadhi ya watu, wengine ni Wakristo, wengine ni Waislamu, wengine ni Wayahudi, wengine ni bla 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 bla, watu ambao wanaishi duniani wanamzungumzia Yesu visivyo kabisa, visivyo kabisa. Lakini leo Mungu akitujalia, tutaweza kuchimba kwa ndani kuhusu Yesu, na tutamchimba kabla hajafanyika mwili, alikuwa nani? Ninaomba niweze kusoma Wakolosai 2 mstari wa 2, maana kuna maneno yafuatayo. Kuna maneno yafuatayo katika Wakolosai 2 mstari wa 2. Inasema hivi, Wakolosai 2 mstari wake ni wa 2. Inasema hivi: ili wafarijiwe mioyo yao, wakiunganishwa katika upendo, wapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yani Kristo. Kwa hivyo kuna watu ambao duniani hawajaweza kupata utajiri huu, na utajiri huu si wa mali ya duniani, sio manyumba ya ghorofa, sio magari mingi kwa boma, bali utajiri ni kufahamu kwa hakika na kujua siri ya Mungu, na siri hiyo ni Kristo. Kwa hivyo kuna baadhi ya watu ambao wanamzungumzia Yesu visivyo, na ndivyo tulipokuwa tunaangalia siku zingine tukapata hata zama wakati Yesu alipokuwa hapa duniani, wakati alipofanyika mwili, kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanamhesabia miaka tangu alipozaliwa na Mariamu, wanasema wewe haujafikisha miaka 50 na unatuambia umemuona Ibrahimu. Hata leo ukimwambia Muislamu ya kwamba Yesu alimuona Ibrahimu ama Ibrahimu alimuona Yesu, basi Muislamu hatakubali, maana atasema Yesu amezaliwa na Mariamu, walionana wapi na Ibrahimu? Lakini maandiko ambayo anasema Yesu alionwa na Ibrahimu ama Yesu anasema Ibrahimu alimuona Yesu, haya maandiko tuyapeleke wapi? Kwa sababu maandiko yako wazi ya kwamba Ibrahimu aliona siku ya Yesu. Na Yesu wakati alipokuwa anajibu katika kitabu cha Yohana, naomba tuweze kusoma katika kitabu cha Yohana 8:54. Katika kitabu cha Yohana 8:54 kuna maneno yafuatayo pale, nataka tuweze kuyasoma wapendwa, ambayo yataweza kutusaidia na kutujulisha ya kwamba kumbe vile watu wanavyomfikiria Yesu sio hivyo. Kumbe vile Waislamu wanavyomfikiria Yesu sio hivyo, bali wanamzungumzia Yesu kivingine. Hebu sikiliza. Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu. Anitukuzaye ni Baba yangu ambaye ninyi mwamunena kuwa ni Mungu wenu. Wala ninyi hamkumjua, lakini mimi namjua. Nikisema ya kwamba simjui, nitakuwa muongo kama ninyi, lakini namjua kama ninyi, lakini namjua na neno lake nalishika. Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe haujapata bado miaka 50, nawe umemuona Ibrahimu? Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asijakuwako mimi niko. Yeye Ibrahimu asijakuwako mimi niko. Kabla Ibrahimu hajazaliwa mimi niko. Sasa Waislamu pamoja na wale ambao wanaelewa Yesu alizaliwa na Mariamu, wakati huu alipokuwa kabla Ibrahimu hajazaliwa alikuwa nani? Alikuwa mwana wa Mariamu kama mnavyodai? Alikuwa mwana wa Daudi kama mnavyodai? Ama alikuwa mwana wa nani? Kuna kitu ambacho unahitajika uweze kujua mpendwa, ya kwamba maandiko yanamzungumzia Yesu katika vipengele mbalimbali, na ndiyo maandiko matakatifu yanasema ya kwamba watu waweze kupata utajiri wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua siri ya Mungu, yani Yesu Kristo. Waislamu leo wamekuwa wanajitolea sana kwa ajili ya kusema Isa bin Mariam nabii wa Mungu aliyetumwa kwa wana wa Israeli, wanamalizia hapo tu. Lakini Biblia haizungumzii hivyo. Bali mimi kuna kitu moja ambayo nimekuja kugundua. Nimekuja kujua Mtume Muhammad ambaye ndiye ameongoza dini ya Kiislamu 100% alikosea sana, kwa sababu hakujua kusoma vitabu vilivyomtangulia. Kama Muhammad angejua kusoma Biblia, basi Muhammad hangewapoteza Waislamu kiasi hiki ambacho amewapoteza sasa, kwa sababu vitabu vilivyomtangulia Muhammad vilikuwa vimeelezea habari za Yesu kuwako kabla ya Ibrahimu. Vitabu vilivyomtangulia Muhammad vilikuwa vimeelezea Yesu alikuwepo kabla ya Mariamu. Lakini leo Waislamu wanadai wanajua ukweli wakati wanaposema Isa bin Mariam nabii wa Mungu kwa wana wa Israeli. Huo ni kipengele fulani ambacho Muhammad alikichukua chukua kwenye alichukua chukua na wale waliomletea, maana yeye mwenyewe anasema yeye hajui kusoma wala kuandika. Kwa hivyo maskini wa Mungu pengine alikuwa analetewa maneno, yeye mwenyewe hakuchunguza mwenyewe. Kwa hivyo wapendwa wasikilizaji, lazima tujue ya kwamba ukweli ulio wazi katika dini ya Kiislamu wameukataa na wakamalizia kusema kuna mambo fulani hawajui, waulize wale wanaosoma vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale, kwa sababu Muhammadi yeye hakumaliza kusoma wala hakusoma, kwa sababu Qur'ani inasema wanamfuata nabii aliye umi asiyejua kusoma wala kuandika. Hiyo ni Qur'ani 7:157 Al-Karim, ya kwamba Muhammadi hakujua kusoma, na Waislamu wote tunakubaliana, Waislamu wote tunakubaliana kwa pamoja ya kwamba Muhammadi hakujua kusoma. Muislamu yupi leo anasema Muhammad alijua kusoma? Baadaye utasikia wamepita chochoro chochoro, manabii wote hawakujua, walifundishwa na Mungu. Sasa Muhammad wapi kafundishwa na Mungu? Hakuna mahali fulani ambapo tunapata Muhammad kaandika wala kasoma. Kitu ambacho nataka niweze kuambia, shida kubwa ambaye tuko nayo duniani na wakati ambapo tunapojadiliana na dini hii ya Kiislamu, kibarua inakuwa kizito sana, kwa sababu tunajadiliana na watu ambao walioharibiwa akili na mafundisho ya nabii asiyejua kusoma. Kwa hivyo maandiko matakatifu katika kitabu cha Yohana tumesoma ya kwamba Yesu mwenyewe aliwaeleza Wayahudi ya kwamba Wayahudi waliambiwa ya kwamba Ibrahimu aliona siku yangu akaona akafurahi. Wayahudi nao ni kama Waislamu. Wayahudi ni kama Waislamu, kwa sababu Wayahudi walianza kusema wewe haujafikisha miaka 50 na umemuona Ibrahimu. Kwa hivyo Wayahudi walikuwa wanahesabia Yesu miaka tangu alipozaliwa na Mariamu, lakini Yesu alikuwa anawajulisha, mimi miaka yangu hamwezi mkaihesabu, kwa sababu kabla Ibrahimu hajazaliwa mimi bado niko. Sasa Muislamu gani katika mtandao huu anayekubali Yesu alikuweko kabla Ibrahimu? Isipokuwa tu kuchukua maandiko mengine ya ajabu ajabu, hata watu wote walikuweko, ambapo ninangoja tu kwenye comment ama upige simu kama unajiamini. Kama wewe kidume kabisa, Piga simu hapa kwenye hii studio, piga simu, unapiga kwenye messenger, katika ukiguza hapo messenger simu inalia, watu wakusikilize. Uwe wewe ni nani ama uwe ni nani, bora uwe na nafasi ya kusoma maandiko matakatifu ili ukweli uweze kujidhihirisha na uongo uweze kupotea. Sasa wakati Yesu alipokuwa anaongea pia katika kitabu hiki cha Yohana 17 mstari wake ni wa 5, anasema hivi katika maombi yake Yesu anasema, Yohana 17 mstari wa 5, na sasa Baba, Yesu anaomba anasema, na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliyokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Sasa sikiliza maandiko kama haya, uniambie maandiko kama haya, wewe Muislamu unataka Wakristo wapeleke wapi? Utakapokuwa unataka tuamini Yesu ni mtoto wa Mariamu tu, wakati Yesu anasema nilikuweko kabla ya ulimwengu. Sasa Baba, Baba yangu nitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliyokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Kwa hivyo hapa kube, wakati Yesu alipokuwepo kabla ya ulimwengu alikuwa na baba yake. Kwa hivyo kama alikuwa na baba yake, yeye alikuwa nani? Kama hakuwa mtoto wa baba, alikuwa mwana wa Mungu. Kwa hivyo Yesu hajakuwa mwana wa Mungu kwa kuzaliwa na mwanamke. Yesu alikuwa mwana wa Mungu hata kabla hajafanyika mwili. Na ndio naona wakati wa Nebukadneza, waaminifu wa Mungu Shadraka, Meshaki na Abednego walipowekwa pale kwenye moto, yule aliyekuja kule kwenye moto alikuwa ni Yesu. Na Nebukadneza anasema nimewaweka watu watatu, lakini ninaona mwingine mfano wa mwana wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Danieli 3 mstari wa 25 utaweza kupata habari hizo. Kwa hivyo Biblia iko wazi ya kwamba Yesu katika maombi yake anaomba, anasema, na sasa Baba, nitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliyokuwa nao pamoja nawe kabla ya kuwako dunia. Kwa hivyo wakati dunia hii haijaumbwa, basi Yesu alikuwepo, na wakati alipokuwepo, maandiko matakatifu yanasema hivi. Hebu tuweze kusoma Wafilipi 5 mstari wake ni wa 7. Wafilipi 5 mstari wake ni wa 7, 2 5 na 7. Hebu tuangalie 2 5 na 7 inasema hivi: iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo pia ilikuwemo, ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Kwa hivyo Biblia inasema kule mwanzo Yesu alikuwa yuna namna ya Mungu, alikuwa na mfano kabisa na Mungu, alikuwa na asili kabisa ya Mungu, lakini hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akawa namna ya utumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Kwa hivyo hapo mwanzo, kabla ya dunia hii kuumbwa, Yesu ni mfano kabisa wa Mungu. Na ndiyo maandiko yanasema hivi katika Wakolosai 1:14 hadi 15 inasema hivi. Wakolosai 1:15 hadi 14 inasema hivi: ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa hivyo huyu ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Hakuna kiumbe ambacho kiko duniani kimeumbwa na Mungu ambaye kinamzidi Yesu umri. Yesu ndiye mzaliwa wa kwanza wa viumbe. Hakuna andiko lolote Biblia inasema Yesu ameumbwa, hakuna. Bali Biblia inasema Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe, tena ni mfano wa Mungu Asiyeonekana. Kwa hivyo kuna Mungu asiyeonekana ambaye Yesu ni mfano, anafanana na yeye. Ukimuona Yesu utakuwa sawasawa kama umemuona Mungu asiyeonekana, kwa sababu Yesu anafanana kabisa na huyo Mungu asiyeonekana. Na maandiko yako wazi ya kwamba Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe. Kwa hivyo akiwa kule kabla hajafanyika mwili, bado alikuwa mwana wa Mungu aliye na asili ya Mungu, aliyefanana kabisa na Mungu. Hayo ndiyo maandiko yaliyo wazi, na ndiyo Paulo anapoandika katika Filipi 2 mstari wa 5 anasema tuwe na nia hiyo hiyo ndani yetu ambaye ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo, huko mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu. Sasa kumbe kule mwanzo Yesu alikuwa yule namna ya Mungu, akafanyika mwili. Alipofanyika mwili, hapo ndipo watu wengi wakachanganyikiwa, haswa jamii ya Kiislamu, jamii ya Muhammadi. Jamii ya Muhammadi haiwezi kajua Yesu kabla hajafanyika mwili. Jamii ya Muhammadi inajua Yesu tu alipofanyika mwili. Ndio utasikia argument zao, aliara, alienda choo, alichoka, vitu ambavyo ni vya kimwili tu. Na ndio nikakwambia Muislamu ukashindana na yeye kutukanana, atakushinda tu, kwa sababu yeye ni mtu wa mwili. Ukisema Muislamu mshindane na yeye maneno ya mdomo, atakushinda. Lakini utakapokuwa unataka mambo ya ndani ya rohoni, hapo anakuwa mteja, wala hataelewa, atabaki mabishano, atabaki matusi, atabaki kejeli. Na inawezekana hata saa hii vile naongea, hizo kejeli za Waislamu bado utazipata kwenye comment. Na mimi sina shida na comment za Waislamu za kejeli, kwa sababu najua Muislamu bila kejeli ni kama ubwa iongee badala ibweke, maana hiyo ni asili yake tu ya kejeli, matukano na kadhalika. Sasa kitu ambacho nataka niwaambie wajoli wa baba ni ya kwamba maandiko yako wazi ya kwamba Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Kwa hivyo wakati Mungu alipokuwa anaumba dunia katika Mwanzo 1:26 anasemaje? Katika Mwanzo 1:26 anasema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale samaki wa bahari. Kwa hivyo hapa Mungu anasema tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Hakuwa peke yake, bali walikuwa na mwanawe mzaliwa wa kwanza wa viumbe ambaye ni mfano wa Mungu. Ndiyo Mungu anasema tuumbe mtu kwa mfano wetu. Mungu alikuwa pamoja na mwanawe. Hiyo ndiyo Biblia. Hiyo ndiyo Biblia. Biblia iko wazi ya kwamba hakuna mwingine mfano wa Mungu except Jesus Christ. Na wakati ambapo Mungu alipoumba, yule aliyekuwepo wakati huo si dunia, sio miti, yule aliyekuwepo ni Yesu, mzaliwa wa kwanza wa viumbe. Na ndiyo Mungu akasema tuumbe mtu kwa mfano wetu. Yule ambaye alikuwa hapo ni Yesu. Yesu alikuwepo mpaka uumbaji. Hebu tuweze kusoma Wakolosai 1:15 na 16. Inasema hivi. Ninaomba maswali yote ikuje. Leo nitashughulikia maswali yote, pande ya Wakristo, pande ya Waislamu. Leta maswali yako yote inayohusiana na Yesu kabla hajafanyika mwili. Inasema hivi katika Wakolosai 1 mstari wa 15 hadi 16 inasema hivi. Inasema, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa. Kwa hivyo Mungu aliumba vitu vyote kupitia kwa Kristo mwanawe. Si katika yeye vitu vyote aliumba, bali katika yeye vitu vyote viliumbwa. Kwa hivyo Yesu ni mhusika mkubwa katika uumbaji. Mungu aliumba kupitia kwa Yesu.
Yesu ambaye ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, tena ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Bwana asifiwe sana. Huyu Yesu ndiye ninawatangazia habari zake, Yesu ambaye ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Na ndiyo wakati Yesu alipokuwa hapa duniani, wakati Filipo alipokuwa anataka kuona Baba, Yesu hakusema mimi ndiyo Baba. Hebu niweze kusoma katika Yohana 14 mstari wake ni wa 6. Kwa 14 tusome mstari wake wa 7 mpaka 9. Inasema hivi: kama mngelinijua mimi, mngelinijua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mnamuona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiao mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Munisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La, msiposadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi yenyewe. Kwa hivyo hapa nataka nikwambie hivi, unaposikia Baba ndani yangu na mimi ndani ya Baba, lazima uelewe ya kwamba pia waumini wanaomwamini Yesu Kristo, Yesu anakuwa ndani yao nao wanakuwa ndani ya Yesu. Kwa hivyo wana umoja katika utendaji kazi. Kwa hivyo Yesu na Baba ni umoja, na wakati wanapokuwa na umoja, Biblia inasema Yesu ni mfano wa Mungu kabisa, wanafanana. Ukimuona Yesu umemuona Mungu. Kwa hivyo Kristo Yesu aliyekuwa kabla ya ulimwengu anafanana kabisa na Mungu asiyeonekana. Kwa hivyo Yesu ndiye anayemdhihirisha Mungu duniani. Yesu wakati alipokuja, amekuja kabisa na sura ya Mungu, amekuja kabisa na mfano wa Mungu, amekuja kabisa na chapa ya Mungu. Maandiko yanasema hivi katika Wakorintho wa pili 4 mstari wake ni wa 4. Yesu kabla hajafanyika mwili, ndugu zanguni, inasema hivi, na ni vizuri watu waweze kujifundisha kujadili, maana wakati mnapojadili na mtu hakuna haja ya kukurupuka matusi tu. Ni vizuri kujifundisha kuleta hoja ya msingi, wala si wakati umelemewa na hoja wewe unaanza kukurupuka matusi. Oh, wewe dasha umeigiwa na shetani, wewe dasha umeigiwa na pepo. Sasa hiyo utanisaidia na nini? Sasa hiyo inasema hivi, Wakorintho wa pili 4 mstari wa 4. 4 mstari wa 4 inasema hivi, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amewapofusha fikira zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo, aliye sura yake Mungu. Kwa hivyo Yesu sura yake ya Mungu, Yesu mfano wake wa Mungu. Kwa hivyo Yesu ni sura ya Mungu, kwa hivyo Yesu ni mfano wa Mungu. Ukimuona Yesu umemuona Mungu asiyeonekana. Kwa hivyo Kristo alipokuja hapa duniani amekuja kumdhihirisha Mungu asiyeonekana. Yesu alikuweko kabla ya dunia hii, akiwa nani? Mwana wa Mungu. Akiwa nani? Mwana wa Mungu aliye na asili ile ile ya Mungu, na ndio utimilifu wote wa uungu unakaa ndani yake. Utimilifu wote wa uungu unakaa ndani yake. Yesu ana uungu, lakini Yesu ni mwana wa Mungu aliye na uungu, aliyekuweko kabla ya ulimwengu. Biblia inasema Yesu ni sura ya Mungu, Yesu ni mfano wa Mungu. Katika Waibrania 1 mstari wa 2, naomba niweze kusoma Waibrania 1 mstari wake ni wa 2. Waibrania 1 mstari wa 2, kuna maneno ambayo yanasema hivi. Yanasema hivi. Inasema mwisho wa siku hizi, mwisho wa siku hizi, mwisho wa siku hizi, mwisho wa siku hizi amesema nasi katika mwana aliyemuweka kuwa mrithi wa yote. Sikiliza eh? Sikiliza eh? Mwisho wa siku hizi amesema nasi katika mwana aliyemuweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Kwa huyo mwana Mungu aliufanya ulimwengu. Ujue hivyo, yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake. Kwa hivyo Yesu alipokuwepo kabla ya ulimwengu huu, kabla ya dunia kuumbwa, Biblia inasema ana sura ya Mungu, inasema ana mfano wa Mungu, imesema ana chapa ya nafsi ya Mungu, ana chapa ya nafsi ya Mungu. Kwa hivyo wakati utakapomuona Yesu anadhihirisha kabisa uwepo wa Mungu. Kwa hivyo nataka niweze kuendelea na mada. Wewe ngojea maswali yako, kama unauliza maswali yako yatajibiwa, na kama utaweza kufanya moja kwa moja mjadala pamoja nami kwenye studio hii BND TV, ni vizuri ukapiga simu hapo hapo kwenye messenger. Wewe ukabonyesha hapo kwenye messenger, hiyo simu nitaipokea, nitaweza kuchukua simu yako. Nataka niweze kuenda katika sehemu nyingine na nitaweza kurudi katika sehemu hii ya Waibrania. Ninauliza hivi, kwa sababu Yesu ni mng'ao wa utukufu wa Mungu na tena ni chapa ya nafsi ya Mungu. Kwa hivyo wakati alipokuwa hajafanyika mwili, basi alikuwa bado ni mwana wa Mungu aliye na asili ya Mungu mwenyewe, ambaye utimilifu wa uungu unakaa ndani yake. Kwa hivyo ninapofundisha wapendwa, sijakataa uungu wa Yesu, lakini ninakubaliana ya kwamba Yesu alipokuwepo hapo mwanzo alikuwa mwana wa Mungu na Mungu alimtuma mwanawe tayari ambaye ni mwanawe. Kwa hivyo Yesu alipotumwa, alipokuja duniani, alitumwa kutoka mbinguni akiwa mwanawe. Lakini utakapokuwa leo unasema Yesu alifanyika mwana wa Mungu kwa sababu ya kuzaliwa na Mariamu, hiyo si kweli, huo ni uongo, na wewe ni mwalimu wa uongo unayefundisha hivi. Yesu alikuweko na alikuweko akiwa mwana wa Mungu, na ndiyo maandiko inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe ambaye tayari ni mwanawe, akamtoa mwanawe ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele katika huyo mwana wa Mungu. Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu. Na nikakuja kidogo nikachunguza nikapata Muhammadi, Mtume Muhammadi, wakati Muhammad alipokuwa anazungumzia hali ya Mungu kuwa na mwana, kuna kitu Muhammad alipiga kona sana. Muhammad alipiga kona sana, akasema kama Mungu angekuwa na mwana ningekuwa wa kwanza kumwabudu mtoto huyo. Hebu angalia kitu kama hiyo, ya kwamba Muhammad anajua mwana wa Mungu ana asili ya Mungu, anafaa kuabudiwa, anafaa kupelekewa ibada. Na ndio Muhammad akapiga chenga akasema kama Mungu angekuwa na mwana ningemwabudu. Sasa mimi nauliza wapendwa Waislamu, wakati Muhammad amezaliwa, Muhammad amelelewa, Muhammad akakuja kudai utume wake. Biblia igali pale pale, maandiko ya gari pale pale. Kwa nini Muhammad hakusoma maandiko hayo ajue ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Kama Muhammad angejua ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, leo Waislamu tungekuwa pamoja nao tunamwabudu Yesu, maana tunampelekea Yesu ibada kabisa, tunampelekea Yesu ibada. Na mimi siwezi nikaona shida leo nikimwabudu Yesu, leo nikimsujudia Yesu. Mimi nitamsujudia Yesu, maana kabisa ni mwana wa Mungu aliye na asili ya Mungu. Haleluya! Hebu sikia, mimi ninataka niweze kusoma hii Qur'ani, alafu niwaonyeshe vitu ambavyo ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Waislamu leo wanang'ang'ana kusema sisi hatuwezi tukamwabudu Yesu, sisi hatuwezi tukamsujudia Yesu, yule ambaye anafaa kusujudiwa ni Allah peke yake. Lakini huyu huyu Allah ambaye Waislamu wanamtumainia ya kwamba ndiye anayefaa kusujudiwa, bado huyo Allah aliwaambia malaika wake wamsujudie mwanadamu. Sasa huyu Allah aliamrisha malaika wake wamsujudie Adam. Hebu sikiliza andiko liko hapa katika Qur'ani 1850, 1850 Qur'ani. Wapendwa, kama kuna kitu ambacho Wakristo tunafaa tuweze kuzingatia sana ni habari hizi za kupeleka ujumbe wa mwana wa Mungu aliye hai, kama vile Petro alivyosema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Sikiliza, nakumbukeni tulipowaambia malaika. Huyu ni Allah ambaye Waislamu wanamsujudia, anasema kumbukeni tulipowaambia malaika msujudieni Adam. Allah aliamrisha malaika wamsujudie Adam. Sasa kama malaika wanamsujudia Adamu, kwa nini Wakristo wasimsujudie Yesu wakati malaika wanamsujudia Adamu? Na kama Allah alijua ya kwamba anayefaa kusujudiwa, anayefaa kusujudia ni yeye peke yake, kwa nini alifanya brada hii ya kuamrisha malaika wamsujudie Adamu? Muislamu gani yako leo aongee hiyo? Muislamu gani? Piga simu wewe, unajiita nani? Sijui Salimu Deda, sijui nani nani, piga simu hapa kieleweke hapa ya kwamba leo tunapata ndani ya Qur'ani Allah anaamurisha malaika wamsujudie Adam, na malaika wakamsujudia Adam. Yule aliyekataa ni Ibilisi, na bado Allah akamwadhibu Ibilisi. Wakati anamwadhibu Ibilisi, wakati yeye hakuamrisha Ibilisi asilimu asujudu, aliamrisha malaika wasujudu, sio Ibilisi asujudu. Na leo Waislamu anasema hapana, malaika Ibilisi si malaika. Sasa Ibilisi kama si malaika, kwa nini Allah alimwadhibu kwa kukataa kumsujudia Adamu wakati amri ilikuwa malaika wasujudu, sio Ibilisi asujudu? Hebu nirudie andiko hiyo uelewe msikilizaji. Nakumbukeni tulipowaambia malaika. Unasikia? Allah hakuambia majini, Allah hakuambia shetani, Allah aliambia malaika msujudieni Adamu. Swali hapa, huyu Allah mbona alimwadhibu Ibilisi? Kwa sababu Ibilisi yeye hakuwa malaika kwa mujibu ya Waislamu, lakini kwetu sisi Wakristo tunajua Ibilisi alikuwa malaika aliyeasi. Sasa kitu ambacho nataka niwaambie wapendwa wasikilizaji ni ya kwamba hapa Muhammad alikataa mwana wa Mungu, ndiyo sasa akamuita Adam, kwa sababu ndani ya Biblia, nataka niweze kusoma ndani ya Biblia ni kuonyeshe malaika waliamrishwa na Mungu wamsujudie nani. Sasa huyu Muhammad wakati alipokuja akapiga chenga akasema ni Adam, na sio Adam. Sio Adam aliamrishwa asujudiwe na malaika. Muhammad alipokuja alipata Biblia imeandikwa na Mungu alikuwa ameamrisha malaika wote wamsujudie mwanawe. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Waibrania 1 mstari wa 6. Waibrania 1 mstari wa 6 inasema hivi. Waibrania 1 mstari wake ni wa 6. Hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, asema, na wamsujudu malaika wote wa Mungu. Kwa hivyo wale ambao waliamrishwa wasujudie, malaika waliamrishwa wasujudie, alikuwa mzaliwa wa kwanza wa Mungu, Yesu Kristo Bwana wetu. Muhammad alipokuja akasema ni Adamu, na ni sawa, naweza kubaliana na yeye, ni Adamu wa pili, sio Adamu wa udongo, bali ni Adamu wa pili aliyetoka mbinguni, ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Sasa masuala kama haya kwa Waislamu ni kisungumkuti, hawajui. Ukiwaita hapo unasikia alilala, alitoka, alifanya nini? Sasa kwa sababu ni watu wa mwili tu. Nataka niweze kuambia ya kwamba wapendwa, tuko na kibarua kikubwa kwa ajili ya kuwafundisha watu wa mwilini mambo ya rohoni. Mabiblia inasema ya kwamba kwao ni upuzi, kwao ni upuzi tu, lakini kwetu sisi ni nguvu za Mungu, kwetu sisi ni wokovu, wakati kwao ni upuzi. Sisi tunamzungumzia Yesu aliyekuweko kabla hajafanyika mwili. Sikiliza, kabla hajafanyika mwili Yesu alikuwa nani? Katika Mathayo 22:41. Hapa kuna watu wengine walikuwa Mafarisayo. Hawa Mafarisayo nao ni kama Waislamu. Mafarisayo Wayahudi ni Waislamu wa leo. Waislamu wa leo nyinyi ni Mafarisayo. Waislamu wa leo nyinyi ni Mayahudi, kwa sababu yale yote Mayahudi walikuwa wamekataa zama za Yesu akiwa duniani, ndiyo hayo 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 mnayoyakataa. Kwa hivyo nyinyi ni Mafarisayo na nyinyi ni Mayahudi wa siku za leo. Sikiliza hapo. Nasema hivi katika Mathayo 22, katika Mathayo 22 mstari wake ni wa 41, inasema hivi: na Mafarisayo walipokusanyika, Yesu aliwauliza akisema, mwaonaje katika habari za Kristo? Ni mwana wa nani? Wakamwambia ni mwana wa Daudi, kama vile Waislamu wanasema ni mwana wa Mariamu, ni mwana wa Yusufu, ni mwana wa Daudi. Akawauliza, imekuwaje basi Daudi katika roho kumwita Bwana akisema, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata niwawekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Hapa ndugu zangu wapendwa, kuna mambo mawili ambayo nataka ujue. Wale Mafarisayo hawakuwa wameanguka mtihani sana, kwa sababu maandiko yanamuita Yesu mwana wa Daudi, maandiko yanamuita Yesu mwana wa Mariamu, maandiko yanamuita Yesu mwana wa Yusufu, maandiko yanamuita Yesu mwana wa Ibrahimu. Lakini katika roho hawa wote wanamuita Yesu Bwana. Daudi katika roho anamuita Yesu Bwana. Haleluya! Bwana asifiwe wa Kristo. Mahali popote mlipo, kama mnafuatilia somo la leo, ni somo ambalo linauliza Yesu alikuwa nani kabla hajafanyika mwili. Wale ambao tumetoka nao bali na wale ambao tumefika nao hapa, tunapata ya kwamba kuna sehemu mbili ambazo watu wanahitajika wajue wanapomzungumzia Yesu, alipokuwa hajafanyika mwili na alipofanyika mwili. Na ndio naona wakati mwingine hapa ninataka niweze kusoma kitabu cha Yohana 10 mstari wake ni wa 10. 10 mstari wake wa 30. Yohana 10 mstari wake wa 30. Hawa Mayahudi nawaambia ni Waislamu wa leo. Waislamu wa leo nyinyi ni Mayahudi. Nyinyi ni Mayahudi kabisa. Muislamu anayepiga, piga simu hapa. Piga simu hapa. Sikiliza. Katika Yohana 10 mstari wa 30 inasema hivi. Inasema hivi. Yesu alisema hivi. Yesu alisema hivi. Anasema hivi.
Mimi na Baba tu umoja. Unasikia? Mimi na Baba tu umoja. Si mimi na Baba tu umoja. Kwanza wewe, mimi na Baba tu umoja. Sikiliza. Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. Yesu akawajibu, kazi njema na nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba. Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo munanipiga kwa mawe? Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu. Sikiliza, hawa Wayahudi walisikia ya kwamba Yesu mwenyewe amejifanya kuwa Mungu kwa sababu amesema mimi na Baba tu umoja. Wakasema wewe uliye mwanadamu wajifanya wewe mwenyewe u Mungu. Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndimi miungu? Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka, je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru? Kwa sababu, sikiliza, kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu ni Mungu. Mwana wa Mungu ni Mungu wapendwa. Mwana wa Mungu ni Mungu. Na ninataka niwaambie hivi, Waislamu nyinyi ni Mayahudi. Waislamu nyinyi ni Mafarisayo, kwa sababu hamjakubaliana na hali ya Yesu kabla hajafanyika mwili. Nyinyi mnazungumzia Yesu tu ambaye ni mwana wa Mariamu aliyetumwa kwa wana wa Israeli, hamjui kitu kingine kutoka hapo. Ni kanzu tu, kukuru kukuru kanzu, kukuru kukuru kofia, harahu akubali. Mutapotea, mutaungua kama wewe ni Muislamu usiyempokea Yesu aliyetumwa na Mungu hapa duniani, akiwa na mfano wa Mungu, akiwa na sura ya Mungu, akiwa na chapa ya Mungu, wewe ni Myahudi unayegojea moto wa jehanamu. If you like it or not, unipende unichukie, wewe ni Myahudi unayegojea moto wa jehanamu. Waislamu nyote ni Mayahudi, nyinyi Mayahudi, nyinyi Mayahudi, kwa sababu Mayahudi walimwambia Yesu unakufuru kwa sababu amesema yeye ni mwana wa Mungu. Leo Waislamu nyinyi mnakubali Yesu ni mwana wa Mungu. Kama mnakubali, mmeepukana na moto. Kama hamkubali, nyinyi ni jikoni tu. Ndio naona mahubiri yenu yote mnahubiri uongo mtupu, mahubiri yenu yote ujaja. Nilimsikiliza mwalimu mwingine wa Tanzania anaitwa Mazinge, ati anasema Yesu ati alikosa kwenda kuhiji ati kwa sababu alikuwa masikini. Sasa huyo ni mtu anatumia akili. Hata Yesu hakwenda kuhiji kwa sababu hakuwa na pesa za kwenda. Jamani Waislamu, simuache uongo bana. Simuhubiri ukweli tu. Lakini Uislamu bila uongo huendi. Uislamu bila uongo huendi. Uislamu bila uongo hauendi kabisa. Kuna watu wanalia wanasema kuna shida ya connection, lakini itakuwa sawa. Tunamzungumzia Yesu kabla hajafanyika mwili, na tumeona ya kwamba maandiko yako wazi yanamzungumzia vizuri kwa taratibu, lakini yule mtu ambaye ameweka miwani ya mwili tu hataweza kuelewa, hataweza kuelewa uungu wa Yesu na umwili wa Yesu. Ndiyo maandiko yanasema wazi ya kwamba Yesu alikuweko kabla hajafanyika mwili, akiwa na sura ya Mungu na mfano wa Mungu na chapa ya Mungu, tena mzaliwa wa kwanza wa viumbe. Haleluya! Siri imefunuka, siri imefunuka. Yesu ana mfano wa Mungu. Nataka niweze kusoma aya yangu ambaye ni ya mwisho, niweze kuja kwenye maswali, niweze kuja kwenye maswali katika Wakorintho wa kwanza Katika Wakorintho wa kwanza 10 mstari wake ni wa pili, tutasoma mpaka mstari wa 4. Nataka niweze kusoma maswali yote. Naomba kama wewe ni Muislamu una swali uliza. Kama wewe ni Mkristo ulio na swali uliza. Hapa lazima kieleweke, maandiko yako wazi hadharani. Wacheni kutuletea hiyo mafundisho yenu ya ajabu ajabu ya mtu asiyejua kusoma. Muhammad ni mtume asiyejua kusoma. Utamtegemea mtu asiyejua kusoma akusaidie na nini sasa? Nasema hivi. 12. Wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Wote wakala chakula kile kile cha roho. Wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Hapa wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri walinywea mwamba wa roho, na mwamba wa roho ni Kristo. Sasa wewe unasema Yesu alizaliwa na Mariamu, na unamjua wakati alipozaliwa na Mariamu, wakati alipokuwa anaongoza wana wa Israeli wakitoka Misri, Mariamu alikuwa amemzaa lini? Basi Waislamu pindukeni, kama hamtaki kuingia jehanamu, kubalini ukweli ulio wazi, ukweli ulionyooka. Wachaneni na uongo wa Muhammadi, wachaneni na uongo wa Muhammadi. Narudia tena, uongo wa Muhammadi wachaneni naye, utawapoteza. Kama kuna mtu ana swali, karibu kwenye swali. Simoni wa Bobo, hapo mwalimu umesema kweli. Waislamu mwanzo wao kumuelewa Yesu ni wakati yako hapa duniani, yaani lazima iwe ameonekana na macho ya mwili, lazima aonekane na macho ya mwili. Mambo ya rohoni, wakati Biblia inaelezea wazi historia ya Bwana Yesu wanakataa. Haleluya! Mtumishi wa Mungu Simeoni wa Mbogo, hawa ni watu wa mwili tu, na ndio naona matusi wakisema ni kukuwekea matusi, utashangaa. Ni kwa sababu wao ni watu wa asili ya mwili, hawawezi kuelewa mambo ya rohoni. Mungu wa mbinguni akubariki mpendwa. Joshua Diwa, hapo hapo sasa kumekuwa na shida ya connection, nafikiri imetengenezwa, sijui kama iko sawa. Nasikiza kama kuna mtu aliye na swali, bado tunahitaji maswali. Maswali Waislamu tunahitaji. Waislamu nyinyi hamumjui Yesu, hamumjui Yesu. Yesu kwa Waislamu ni mashida, ni matatizo. Basi bado muda upo. Yesu kabla hajafanyika mwili ana mfano wa Mungu, ni Mungu wa Mungu asiyeonekana. Kama una swali bado tunakukaribisha, bado tunakukaribisha. Swali tunauliza, swali Waislamu, swali, piga simu. Acha niangalie kama kuna Muislamu ambaye ako online, mimi nimuite mpaka kieleweke. Tuko katika nafasi ya swali. Nataka nialike Waislamu walio online, wacha niwatafute, wacha niwatafute online. Nafasi ni ya maswali sasa. Muislamu yupi Ambaye ana swali. Yesu kabla hajafanyika mwili, Yesu kabla hajafanyika mwili, Waislamu wote hawamjui. Wacha nitafute huyu mtukanaji na matusi gani leo? Mtukanaji huyu, wacha tumtafute. Leo nataka nitafute Muislamu tuone kama tutaweza kupata mmoja ambaye pengine siku hizi naona Waislamu mada zimewashida. Swali, kama kuna mtu aliye na swali, tunaomba maswali bado. Unaweza ukapiga simu ukaandika. Nafikiri wote wamejificha, hawapatikani, hawapatikani. Tutakapokuwa tumewapata bado tutarudi kwenu. Kwa hivyo wacha tuweze kutoka kwenye mtandao, baadaye watakapo tutaweza kurudi kwenu kwa mjadala utakayekuwa unaendelea. Mungu wa mbingu aweze kuwabariki sana. Natumai ya kwamba mumebarikiwa. Asanteni.